Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza kuandaliwa kwa tathmini ya kimkakati ya mazingira ya mto Ruaha Mkuu na kisha kufanya sensa ya mifugo na kuweka alama ili kudhibiti idadi ya mifugo katika mabonde yote nchini. Alitoa agizo hilo mjini Dodoma wakati akipokea ripoti ya kikosi kazi alichokiunda kuchunguza na kutathmini namna bora ya kuhuisha mazingira ya mto Ruaha Mkuu, huku akisisitiza kuwa sheria zinazosimamia mazingira ya mabonde ya maji lazima yalindwe kote nchini. Tuungane na mwandishi wetu Idi Maalim ambaye ameandaa taarifa ifuatayo.
Ukumbi wa Hazina Ndogo mjini Dodoma ukiwa umesheheni wadau wa mazingira tayari kushuhudia kupokelewa kwa ripoti maalum kuhusu mto wa Ruaha Mkuu baada ya kukamilika kwa tathmini hiyo ya mwezi mmoja. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza sheria zinazosimamia mazingira zihuishwe ili kuondoa watu wote waliovamia bonde la mto Ruaha Mkuu, kurudisha mito kwenye mikondo yake, kuondoa miti isiyo rafiki na maji na kuhakikisha kuwa jumuiya zote za watumiaji maji zinalipia gharama za maji wanayoyatumia, lakini pia swala la mifugo.
Ni kufanya sensa ya mifugo katika bonde la Ruaha Mkuu na kuweka alama ili kudhibiti idadi ya mifugo katika bonde au katika mabonde. Hili la kuweka alama mifugo tulilisemea, watu wakaingiza utaalamu wao wakasimamisha, lakini tumerudisha tena maagizo kwa wakuu wa mikoa kwamba sasa hatutasimama zoezi la kuweka alama mifugo, kwa sababu tutakapoweka alama tutajua kwamba ng'ombe hawa kweli ni wa Tabora au ng'ombe hawa wamekuja na lori jana usiku wameteremshwa. Watakaokuja na malori hawatakuwa na hizo alama zetu, kwa tutakuwa na haki ya kuwakamata tutakapowaona. Lakini nyingine, utakapowekea alama unajua exactly ng'ombe hawa waliofanya uharibifu ni wanani, na unamwajibisha mwenye mifugo ile. Kwa hiyo hilo nalo ni la muhimu, na naagiza liendelee kwa kasi kubwa la kuweka alama mifugo iliyopo katika maeneo yetu.
Kulingana na ukubwa wa tatizo liloonekana, Makamu wa Rais amependekeza mambo kadhaa mengine kwa serikali.
Ningependekeza sana, kwa sababu jambo hili ni kubwa, lingepata maamuzi ya serikali. Hivyo basi wizara yangu ikishirikiana na sekta nyingine, kwa pamoja tuandae waraka wa baraza la mawaziri, tupeleke haya pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi na mpango kazi tuliouandaa, ili tukapate mwelekezo au maelekezo ya serikali kwa ujumla.
Baadhi ya wadau wamesema kuwa wanaunga mkono azma ya serikali kuhuisha maeneo husika kwa mustakabali wa taifa.
Mfano wa hili ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais umelifanya, basi lifanyike na maeneo mengine ili tuweze kuwa na mfumo wa kitaasisi, mfumo wa kisheria unaotatua tatizo na kuweka misingi ya kutokuruhusu tena uharibifu.
Nia njema hii ya wizara yako na ofisi yako ya safari hii hatukuangushi, tunahitimisha kwa faida ya taifa. Kwa hiyo nataka kutoa hiyo assurance na kukuhakikishia kwamba tupo pamoja.
Tumesema nchi yetu iwe ni nchi ya viwanda. Hatuwezi kuwa na nchi ya viwanda kama tutakuwa na mazingira mabovu.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.